Asome.
Wangapi ambao hawako tayari?
Au ikawa ni hoja ya msingi, kama sio ya msingi tunaiacha. Sasa tuende kama, lakini ukianza kusema wangapi unaotaka kusema wengine hawataki. Wao wengine wazime masikio wafumbe macho.
Kwa majina naitwa Pambano Bahati Imalanguzu. Mimi mwandishi wa habari, ambacho nakiona hapa ndani ya shule yetu ya Kanyaru, kuna upungufu mkubwa wa mwalimu mkuu ambaye anafanya mambo ambayo yasiyoenda vizuri. Mfano, kuna huduma ya maji iko pale nje, ameuza maji takriban tenki 248. Mapato yale hayajasomwa kwenye mkutano wa wazazi. Swala la pili, kuna watoto wetu wanahusika na kulima hapa shuleni, wanalima mahindi, wakivuna dakika ya mwisho tunaambiwa mahindi yameibiwa. Tukifuatilia taarifa hizi za kuibiwa mahindi ziko sehemu gani, angalau na sisi tufahamu, hatuambiwi, mwalimu anakuwa mkali. Kuna miti imefyekwa hapa, pamekuwa jangwa, tukiuliza miti inaelekea wapi hatuambiwi. Tukiuliza labda duara shule hii siku hizi ina duara sehemu tufahamu, tunazalisha mifuko ya mawe na tupate asilimia zetu kule. Mwalimu anakuwa mkali, hayo hayawahusu. Kelele hizi unazosikia hapa ni kutaka kufahamu nini mwendelezo wa shule yetu na kuijenga, sio kwa mfumo huo uliopo. Mwalimu anatupeleka king'ombe ng'ombe, maamuzi yake yanakuwa sio mazuri.
Imevurugwa ajili ya sosi kubwa ni mwalimu mkuu, lakini pia sisi wazazi tunakuwa tunachangishwa hela ya mlinzi shilingi 100 100, mnaambiwa tulichangishwa na hela za kununua kompyuta. Lakini pia hapa tuna mradi wa maji ambao mradi huu kila kwa mwezi mmoja tunapata milioni 157,000 kwa mwezi. Hatujawahi kusomea hizi hela zinaenda wapi. Hatimaye tumemwambia kwamba atusomee, anashindwa kutusomea. Hii ni awamu ya pili kinaahirishwa kusomea mapato na matumizi. Kwa hiyo tunaomba sosi kubwa mwalimu mkuu aondoke, ahamishwe, ili aje mwalimu mwingine, shule yetu iweze kufanya maendeleo ndani ya shule. Naomba. Leo ana miaka 18 yuko hapa, hajawahi kuhamishwa tangu muda ule. Kwa hiyo ameshakuwa ni koloni alafu pia anawagawa walimu, ameshawagawa matabaka, akionekana mwalimu anamhoji, anamuondoa, anatafuta mtu anayeweza kumhendo. Lakini pia tumeibiwa na neti hapa, zililetwa neti za msaada ajili ya watoto wetu kugaiwa kwamba ziletwe za serikali. Neti hizi wakagawa kidogo tu, zingine wakaenda kuziuza mitaani shilingi 2000 2000. Na bahati nzuri walikamatwa. Baada ya kukamatwa, yule mwalimu alipokamatwa wakapelekwa mahakamani, hatujui kesi imeishaje. Na kwa nini neti zetu zinaletewa na serikali za msaada za watoto wetu, wanashindwa kuwagawia watoto, wanaamua kuziuza, kuziweka, na zimekamatwa na ushahidi upo kuanzia polisi mpaka mahakamani. Na wananchi baada ya kugundua tu waliamua kuandamana na kweli kwenda kukamata, na baada hapo wakaagiza polisi, polisi wakaja wakamata, wakampandisha mahakamani. Na kesi hatujui kama imeishaje, lakini tunasikia kwamba imeisha, imepigiliwa juu juu tu. Kwa hiyo tunaomba na yenyewe hili swala la neti lifuatiliwe, serikali ifuatilie kwa kinaga ubaga. Na hizi mwalimu tunaomba ahamishwe, ameshapoteza sifa ya kuendelea kuwa mwalimu mkuu hapa kwa sababu ameigawa shule hatimaye na wazazi amewagawa matabaka kwa ajili ya kula hela tu.
Miti inakatwa, inafungiwa matimba, mingine wanachoma mkaa. Miti hii toka miaka mingi haijawahi kukatwa hata mmoja, kuchanwa hata kwamba umekomaa. Huu inafyekwa kwa kufungiwa matimba na kuchoma mkaa, lakini majibu yake hasa haijulikani. Ndo napenda kama afisa elimu, mkurugenzi mwajiri, na muomba afike angalau asikilize kilio chetu. Kama ni waziri eneo husika afike atusikilize, asikie kwamba tuna majonzi yetu gani ya kuhusu hususan na shule yetu. Tunaipenda na tunaithamini, lakini hatupendi hujuma ambazo zinafanyika bila utaratibu maalum.
Jitihada za kutafuta uongozi wa shule kujibu tuhuma hizo ambazo wazazi wamewatuhumu dhidi yao umeshindikana baada ya uongozi wa shule kutokutoa ushirikiano kwa wanahabari. Ndipo Wasafi Media ikaamua kumtafuta mkuu wa wilaya ya Geita Wilson Shimo kutaka kufahamu namna ya swala hili. Je, limefika ofisini kwake, na kama limefika uvumbuzi wake ukoje mpaka sasa ili kuondoa taharuki hii katika kijiji hicho cha Mahelemela.
Cha kwanza nimeweza kufuatilia baadhi ya shule ikiwemo Kanyaru shule ya msingi. Kanyaru shule ya msingi imekuwa na changamoto ambapo baadhi ya shughuli ambazo zilifanywa ambapo shule na kamati ya shule waliweza kuamua kuvuna miti iliyopo shuleni na wakupata fedha, lakini sasa uvunaji ule Wa ile miti hakuweza kufanya ushirikishwaji mkubwa wa wanakijiji wote ambao ndio wamiliki wa ile miti na ile shule kwa ujumla. Kwa nitoe kimsingi hali kama hiyo tunakumbuka kwamba imeleta maswali na hoja nyingi katika eneo hilo la Kanyaru kwenye Nyarugusu, lakini timu yetu ya kwanza ambayo ni halmashauri ya Geita DC ilishaenda kule, na kazi yetu ya kwanza ilikuwa ni kufuatilia malalamiko hayo, na mimi binafsi ninasubiri tu nipate taarifa hiyo ya kutoka kwa timu ya mkurugenzi ambayo ilikwenda kule, na mimi niko tayari kwenda kuwasikiliza kwa mara nyingine ya pili tena kwenda kuweka hiyo hali vizuri.